Kotini akichallenge kitu yoyote yenye serikali inafanya. And the government is not perfect either. The government is not perfect. Hata serikali inaweza fanya kitu ambayo ni kinyume cha sheria. Na huyu mtu, hata kama awe ni Okiya Omtatah, alipoenda kotini, Okiya Omtatah alienda na sheria. Look guys, hii sheria inasema aje hapa na hii kitu yenye imeletwa. Then judges walipoangalia wakasema, "Okay, this thing is wrong," wakasimamisha. And given that the president wanted to use his authority and he wanted to stamp that authority upon the judiciary, akasema you lazima mkubali hii, iwe ni mbaya iwe mzuri, lazima mkubali. And the nature of William Ruto, as we know in Kenya, anataka kuwa Mr. Everything. Mr. Everything in the sense that yeye ni executive, yeye ni judiciary, yeye ni legislative. Alipokuwa anasema nataka kuona mbunge gani atakosa kupitisha hii. Kama ni kitu, mi ni mbunge, kama ni kitu naona kama inaenda kufinya watu wangu, mbona nikubali kwa nini? Just to please you, Mr. President. Nikubali kwa nini? Lazima nikatae. Okiya Omtatah ana represent ni Busia ama ni Busia County. The whole county wametuma Okiya Omtatah wapi? Kwa Senate. In case of anything wrong, usitulete. Ikiwa ni kitu kizuri utulete. Okiya Omtatah aliangalia hiyo kitu akaona, "No, no, no. I cannot take this to the Busia people." Akaenda kotini kuchallenge. Then Okiya Omtatah anawekewa joka hapa ati wewe ni mbaya. Mr. William Ruto must know that he is only an individual in that seat at a particular time. Na hatakaa hapo milele, hatakaa hapo milele, na hata akikaa hapo milele tu, Kenya itakuja kupata rais mwingine. Kwa hivyo yeye asitumie mamlaka yake vibaya, itakuja kumhaunt in future. Thank you.
Thank you, Mr. Speaker.